Alafu ukatili mwingine ambao unajitokeza sasa, kuna mama mwingine yeye amejifungua mtoto, lakini mtoto ana zile kasoro. Kuna watoto wanakuwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ili eneo la Lupembe, mama baada ya kujifungua mtoto kama huyo amejinyonga. Sasa kwa hali kama hiyo, wewe uliojifungua mtoto unajinyonga, na wale watakaokaa naye inakuwaje? Tunawasihi kina mama wawe na huruma na watoto. Watoto wanapozaliwa ni watoto ambao wanaweza wakalelewa na taasisi ama na serikali. Kwa hiyo wala wasiwe na ile hali ya ukatili kiasi hiko. Tunawasihi akina mama wasiwe na moyo wa aina hiyo. Haya, kuna tukio lingine, mwanababa mmoja mkazi wa Chaugingi amemchukua mawaya kamfunga mtoto wake kichwani na kuanza kumpiga mtoto yule. Yale mawaya yamemsababishia vidonda, na ukienda unakuta makovu kichwa kizima. Ukimuuliza mtoto yeye mwenyewe anasema nimepigwa na baba, niliiba hela. Huyu mzee sasa hivi anatuhuma za kumjeruhi huyu mtoto na pia kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi. Vitendo kama hivi kwa Njombe naona vimekithiri sana, na vitendo vingine vya ukatili vinavyofanyika ni mtu anapojinyonga. Wewe unayejinyonga, unaokuwa na watoto, unajinyonga kwa sababu gani? Wale watoto bado wadogo, wanamtegemea nani? Alafu wewe unachukua maamuzi aidha kwa ugomvi wa kifamilia, aidha kwa wivu wa mapenzi, aidha kwa sababu nyingine zozote za kuchanganyikiwa tu, wewe mwenyewe unaamua kujinyonga.